DW Dunia Yetu.
Miongoni mwa taarifa tulizokuandalia jioni hii ni pamoja na Jaji Luvanda aliyekuwa akisikiliza kesi inayomkabili mwenyekiti wa chama cha upinzani nchini Tanzania Freeman Mbowe na wenzake watatu ajitoa, na Kanali Mamady Doumbouya aliyeongoza mapinduzi ya kijeshi nchini Guinea aahidi kuundwa kwa serikali ya muungano wa kitaifa. Na huko nchini Afghanistan, kundi la Taliban lasema muundo wa serikali mpya utatangazwa wakati wowote. Tunathamini maoni yako, tuandikie ujumbe kupitia ukurasa wetu wa kijamii wa Facebook na Instagram, nasi tutausoma hewani. Tafuta DW Kiswahili. Uchambuzi wetu unaanzia mjini Dar es Salaam, Tanzania. Jaji aliyekuwa akisikiliza kesi inayomkabili mwenyekiti wa chama cha upinzani nchini Tanzania Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu wamejitoa kuendelea na kesi hiyo kutokana na upande wa washtakiwa kuonyesha hali ya wasiwasi. George Njogopa na taarifa zaidi.
Jaji Elinaza Luvanda wa Mahakama Kuu Divisheni ya Uhujumu Uchumi na Makosa ya Rushwa maarufu kama Mahakama Mafisadi amesema anajiweka kando kuendelea kuendesha kesi hiyo muda mfupi baada ya Mbowe kutilia mashaka, akisema hana imani na jaji huyo aliyetupilia mbali mapingamizi mawili kati ya matatu yaliyowekwa na washtakiwa. Kutokana na hatua hiyo, sasa Mbowe ataendelea kusalia rumande akisubiri shauri lake kupangiwa jaji mwingine, na bado hajafahamika ni lini ofisi ya msajili wa mahakama itafanya kazi hiyo. Kulingana na wakili wa washtakiwa hao Peter Kibatala, washtakiwa walifikia hatua hiyo ya kuonyesha kutokuwa na imani na Jaji Luvanda baada ya jaji huyo licha kuafiki pingamizi lililoweka na washtakiwa hao kukidhi vigezo kutokana na kukosewa kwa hati ya mashtaka, lakini hakuwa tayari kutoa uamuzi wa kulifuta shauri hilo.
Mheshimiwa Jaji kwa busara kabisa amekubali kujitoa. Kwa hiyo kesi imeahirishwa kwa muda mpaka pale uongozi wa mahakama utakapompangia jaji mwingine.
Mwenyekiti wa Chadema na wenzake watatu wanakabiliwa na mashtaka sita akiwemo yale yanahusika na kula njama ya kutenda kosa na kufadhili fedha kwa ajili ya vitendo vya kigaidi. Kesi hiyo ilianza kusikilizwa tangu miezi miwili iliyopita, imekuwa ikivutia hisia za wengi ikiwemo mabalozi wa nchi za Magharibi. Na katika hatua nyingine, msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania Jaji Francis Mutungi amesema ofisi yake imepanga kuwaleta pamoja viongozi wa vyama vya siasa pamoja na jeshi la polisi kwa ajili ya kujadiliana namna ya kuondoa uhasama unaojitokeza mara kwa mara kwa pande hizo.
Tumeacha imekuwa kama inajenga taswira ambayo ni hasi kwa umma. Tusingependa pia ifike mahala watu waanze kuogopa. Kila mkutano wa siasa mapolisi wamejaa, kila shughuli ya wanasiasa mapolisi wamejaa. Tena wazungu wana neno zuri sana, this is not a military state. Tumeliona hilo na tunajaribu kuwaita wadau tuelimishane. Tukitoka hapo, wadau wenyewe ndio watarudi kwa umma kueleza picha halisi ikoje.
Hata hivyo, hakubainisha bayana ni lini pande hizo zitakutana kwa ajili ya kuwa na meza majadiliano, mbali ya kusisitiza kwamba wakuu wa vyama vya siasa pamoja na mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro ndio watakaokuwa sehemu ya maridhiano hayo. Jeshi la polisi mara kwa mara limekuwa likitupiwa alama kwa namna linavyobana wanasiasa kuendesha mambo yao, na tukio la hivi karibuni kabisa ni lile la jeshi hilo la polisi kuzuia mkutano wa ndani wa chama cha NCCR Mageuzi uliowahusisha wajumbe wa kamati kuu ya chama hicho. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Kutoka Tanzania bado tukitwama barani Afrika, mkuu wa vikosi maalum vya Guinea Kanali Mamady Doumbouya aliyeongoza mapinduzi ya kijeshi ameahidi kuundwa kwa serikali ya muungano wa kitaifa na kuapa kutokuwepo na kamata kamata viongozi wa serikali iliyopinduliwa ya Rais Alpha Conde. Zaidi na Saleh Mwanamilongo.
Bila kuweko na maelezo kuhusu muda wa kipindi cha mpito, Kanali Mamady Doumbouya amesema kutakuweko na majadiliano ya pande zote kwa ajili ya kuweko na serikali ya mseto. Hata hivyo, Doumbouya amesema maafisa wote wa serikali hawaruhusiwi kutoka nje ya nchi hadi hapo hatua mpya itakapochukuliwa, na vilevile amri ya kutotoka nje iliyowekwa katika maeneo ya madini imeondolewa. Kanali Doumbouya ameyasema hayo kufuatia mkutano leo Jumatatu na mawaziri wote akiwemo waziri mkuu wa serikali iliyopinduliwa ya Rais Alpha Conde. Usafiri ulianza tena katika mji mkuu Conakry, lakini sio kama kawaida, na maduka mengi yalifunguliwa katikati ya mji karibu na ikulu ya rais ya Kaloum ambako milio ya risasi ilisikika hapo jana Jumapili.
Msemaji wa jeshi amesema mipaka ya anga na ya ardhini ambayo ilifungwa hapo jana imefunguliwa. Aidha, hali ya sintofahamu inaendelea kufuatia kukamatwa kwa Rais Alpha Conde, kuvunjwa kwa serikali na kusimamishwa kwa katiba na taasisi zote, huku vikosi vingine vya jeshi bado vikiwa havijatangaza wazi kuunga mkono mapinduzi hayo ya kijeshi. Kanali Doumbouya alitetea hatua yake kwenye televisheni na kusema umasikini na ufisadi ndio vilisababisha jeshi kuchukua madaraka. Mapinduzi hayo ya kijeshi yamelaaniwa na baadhi ya nchi washirika wa Guinea. Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS imetishia kuiwekea vikwazo Guinea. Marekani imelaani kile ilichokiita mapinduzi yaliyofanywa na jeshi nchini Guinea kufuatia ripoti kwamba Rais Conde amezuiliwa baada ya mapambano ya risasi katika mji mkuu Conakry. Msemaji wa ikulu ya White House Ned Price amesema machafuko na ukiukaji wa katiba ni mambo yatakayoondoa uwezekano wa amani na ustawi katika Guinea. China ambayo ina kandarasi kadhaa za madini nchini Guinea imelaani pia mapinduzi hayo na kuzitaka pande zote kujizuia na machafuko. Chen Wenbin, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, amewaambia waandishi habari kuwa nchi yake imehimiza pande zote kutatua mzozo kwa njia ya mazungumzo.